Kwa niaba ya Watanzania ambao mpo nyumbani Tanzania na tuliokuwepo hapa katika kituo hiki kiitwacho Amani ya Bwana. Watoto, bonjour. Ça va? Sawa, hichi kituo kinaitwa Amani ya Bwana kilichopo hapa Kamalondo, Lubumbashi. Umekuwa utaratibu wa Young Africans kufanya hiki ambacho hukifanya wakati wote. Safari hii Young Africans imekuja kwa ukubwa wake ikiongozwa na viongozi, kwa maana rais wa club, lakini hata GSM Ghalib Said Mohamed pia amekuja safari hii hapa, lakini pia tunaye siku ya leo. Ni nayo nafasi hii kumkaribisha pia mama mlezi wa kituo hiki kiitwacho Amani ya Bwana, yeye ni Mama Gorith. Atatueleza historia fupi ya kituo hiki. Wapo watoto wangapi, wanafanya shughuli gani hasa hapa, watoto hawa wana historia ipi, lakini wenyewe walezi tumeambiwa wapo walezi 12, 12, wanafanya vipi shughuli zao. Kisha tutawasikia pia, tutamsikia mwakilishi wa watoto hawa, kisha tutapata kusikia maneno kutoka kwa viongozi wa Young Africans ambao hawajaamua pia kuja hapa Kongo kukaa hivi hivi kama walivyofanya katika nchi ya Mali, wanafanya tena hapa katika kituo cha Amani ya Bwana Kamalondo, Lubumbashi. Karibu mama, uzungumze na Watanzania, uzungumze na dunia nzima, lakini pia uzungumze na viongozi wa Yanga.
Aksanti sana. Hawa watoto tulianza mu 1999 le 4, ndio na
1919.
niseme vile
Hivyo hivyo endelea.
Ilikuwa siku ya Pasaka ya ufufuko wa Bwana Yesu. Ni pale ile nyumba kazi ilianza. Na kazi ilianza na wabibi peke na Yesu. Bale banamuke balikuwa babibi wa pili, balikuwa bakahaba, balikuwa babibi watatu, banamuke basiolewa. Ni kule wakamfuata Bwana Yesu, wakampata vizuri wa Bwana Yesu, wakasema kumbi sisi sasa tumtumikie Mungu, tusibebe tena wa bwana wa dunia. Tulianza hii kazi tulikuwa ba jeune 35 ans, 25 ans kupanda yulu, wa mwisho wetu alikuwa na 38 ans. Leo tunakuwa na miaka 70, 71, 72, 74. Batoto kweli hapa tuko nabo ndani ya nyumba weko 60, manake 60,
60.
60. Na hao watoto ni wayatima, maana yake kuko watoto wa divorce wakati baba na mama wanachana, batoto banapata konsekansi ya nini? Banakuwa balozi. Wakati baba anakufa, mama anakimbia batoto, na jamii, majamaa ya sasa haichunge tena watoto wa ndugu yao, banatupiliwa ndani ya balabala, tunaenda kulokota, tunaleta, tunachunga. Na kuko wengine washapata madiplome na wengine washakuolewa, na tunafanya hapa hapa hapa, na wengine beko ku universite, moya eko ku nchi ya Ethiopia na moya eko pale anapata diplome na yeye eko ataenda ku nchi ya Ethiopia.
Kupitia hapa. Hongera sana kwake.
Dada, simama kwanza wakone.
Ana diploma na anakwenda kusoma Ethiopia.
Ndivyo.
Sawa.
Kisha mwile kazi atukaleke na sponsor, manake tu tunapata msaada mbalimbali mbalimbali, ni ile iko netusaidia kwa masomo. Eglise Catholique inetubebea msalaba, manake vile na Eglise Catholique na sisi aturipake
Kanisa Katoliki.
Kanisa Katolike ni problem, il fallait kwa kufanya mbele repetition. Kanisa Katolika inatulipia kwa masomo na kuandikisha ni sisi peke, mabilitin bintu bifulani ni sisi peke, ni kadiri ya tunatumika hii kazi.
Nakushukuru sana. Kwa faida ya Watanzania wenzetu ambao Kiswahili kidogo kizungumzwe kwa ufasaha kabisa kinyooke, unaweza ukatuambia kwa ufupi kabisa historia ya kituo hiki. Tumesikia sponsorship ambayo amekuwa akiipata, lakini ametuelezea kidogo historia. Tunyoshee kidogo tuweze kuelewa wote.
Okay. Mama anasema kwamba kituo hiki kilianzishwa kipindi cha Pasaka. Ametoa historia kwamba Kuna wakina mama ambao waliamua kuachana na mambo ya dunia, ya mabwana wa dunia, wakaamua kulea watoto na Mungu anawapitia kuwabariki kupitia hilo. Lakini amesema kituo hiki baada ya kuanzishwa kimepita watu wafanyakazi mbalimbali wakiwemo na wao ambao wamejitolea. Na kituo hiki kinasaidiwa na Kanisa Katoliki kuwasomesha tu watoto, kuwalipia ada tu, lakini mambo ya madaftari na vifaa vingine vyote, nguo za shule wanategemea kutoka kwenye kituo. Na kituo hiki kinategemea sana misaada kutoka kwa watu mbalimbali. Ndio jinsi ya kuishi kwao wao.
Sawa sawa. Nashukuru. Wamekuja viongozi wa Yanga, Young African kutoka Tanzania, na wamekuja na hiki kidogo ambacho kumekuwa utaratibu wao kutoa katika sehemu tofauti tofauti. Unawaambia nini? Una lipi la kuongea na viongozi wa Yanga?
Hawa wakubwa wajueru
Viongozi?
viongozi wa anga wanakuja kutazama watoto wa yatima na wanatuletea vitu vya mingi vya sisi kula pamoja na watoto, vya kunywa na vya kula. Na tunashuhudia, tunapika santi kwa hawa wakubwa kwa kututazama sisi wa yatima, sisi watupiliwa ndani ya barabara, sisi tusiokuwa na nani wa kututazama, na kuona haki na kweli kwa Mwenyezi Mola akituma watu wa Tanzania kwa kututazama sisi maskini pahali hapa tunapoishi.
Amen. President wa Young Africans, umesikia mama anaongea kwa hisia, ameguswa na hiki ambacho mmekifanya viongozi wa Yanga kuja na msaada huu, na umesikia mpaka mama anatoa sauti ya kuonesha kwa namna gani wana hisia kubwa na hiki ambacho mmekifanya. Bila shaka na dua yake ambayo ameiomba itakwenda kukubaliwa kwa dhati kabisa, na tayari mama amekwisha kuzungumza hapa. Pia nipate wasaa wa kupata maneno kutoka kwa viongozi wa Young Africans, nikimkaribisha makamu wa rais akaribishe Rais Arafat Haji, kisha tutapata maneno kutoka kwa watoto wenyewe ambao wameweza kupokea hiki ambacho tunacho hivi sasa. Makamu wa rais, umesikia mama akizungumza kwa hisia kwenye kile ambacho tumekifanya kwa ukubwa wake, japo wanasema wanapokea misaada mingi, lakini ujio pia wa Young Africans unaonekana una utofauti mkubwa hapa. Karibu makamu wa rais uweze kuzungumza na hadhira hii ambayo iko maeneo haya.
Asante sana Alwatan Abdulaziz. Kwanza sisi kama Young Africans tuwashukuru kituo hiki cha Amani ya Bwana kinaitwa kwa kutupokea na kukubali tuje kuwa sehemu ya maisha yao. Na sisi kama Young Africans, kwanza bonjour. Ça va? Ça va très bien, très bien. Kama kawaida yetu Young Africans tumekuwa kila tunapokwenda, huu ni utamaduni wetu wa kurejesha kwa jamii ambayo ipo katika maeneo yale hususan ambayo tunakuwa tunakwenda kushiriki michezo yetu. Na tuliuanza utaratibu huu nyumbani katika mipaka ya Tanzania, na kwa kuwa mwaka huu tumeanza kushiriki katika mashindano haya makubwa ya Afrika, wakati tumeuanzisha utaratibu huu tukaona ni vyema kila pale tunapokwenda tukauendeleza, na tuliuanza wakati tukiwa Bamako Mali, na leo tuko hapa Lubumbashi kwa ajili ya kuendeleza utamaduni wetu huu. Lengo ni tunatambua watoto hawa wanalelewa katika mazingira magumu, msaada wao uko very limited kuweza kuwapatia na wao kuishi kama wanavyoishi watoto wengine, na wao pia wanatamani. Sasa na sisi tunapenda tuwe sehemu ya kusaidia maisha yao kukua. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutupokea, na sisi kama Young Africans tunawatakia kila laheri katika msaada huu nyinyi walezi mnaotoa kwa hawa watoto, na tunaamini Mungu atawalipa kwa hiki ambacho mnawafanyia hawa watoto. Leo tumekuja na kidogo hiki cha kuwapatia ili kiweze kuwasogeza, lakini pia tunaamini wakati tumewakabidhi hiki watoto hawa kupitia nyie walezi wao, mtatufanyia sala na dua katika mambo yetu ambayo tunakwenda kuyatekeleza ili tuweze kuzidi kupata baraka zenu na sisi. Sasa kwa kuwa jukumu langu ni kutoa maelezo mafupi, lakini kumkaribisha rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Said, naomba Alwatan nirejeshe kipaza sauti hiki kwako ili tumkabidhi rais naye aweze kuzungumza machache.
Anayekuja sasa ni rais wa klabu Young Africans Engineer Hersi Said, naye akiwa na mawili matatu kuzungumza kwenye kituo hiki cha Amani ya Bwana.
Comment ça va? Madame, merci beaucoup. Thank you very much. Tanzania tunasema asante sana, mmetupokea, lakini tumeambatana na viongozi wa klabu ya Yanga.
Asante.
Mimi ni rais wa Yanga, lakini wako viongozi wakubwa kwangu pia. Tunao viongozi wawili kutoka baraza la wadhamini la klabu ya Young Africans, Mheshimiwa Abbas Tarimba na Mheshimiwa Godfrey Mwambe, lakini pia tunaye mdhamini wetu, yule mtu analeta makuta kwenye klabu ya Yanga, yeye analeta makuta hii tunanunua hapa, yuko pale anaitwa GSM, unaweza kumuona ma. Yeah. Sisi kama club tumekuja hapa leo tunacheza mechi na TP Mazembe, lakini imekuwa kawaida yetu kama club pamoja na mdhamini wetu kutoa, tukienda sehemu tunatafuta watoto wenye shida kama hizi na kutoa. Kwa hiyo hii kazi inafanywa na Yanga na kampuni ya GSM ambayo mmiliki yuko hapa. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunamshukuru GSM kwa kusaidia hii zoezi na tunawashukuru pia nyie kwa kupokea zawadi zetu. Tunasema merci beaucoup.
Sisi tunasema asante sana.
Asante. Leo tunacheza mechi dhidi ya TP Mazembe. Sisi tunaomba wewe pamoja na wenzako pamoja na watoto muiombee timu ya Yanga iweze kupata ushindi leo, na iweze kupata ushindi zaidi na zaidi na zaidi, na iweze kuwa machampion wa Afrika. Sawa mama?
Ndiyo.
Sasa tunaomba dua kutoka kwenu. Sawa? Wewe pamoja na watoto mtuombee. Sawa?
Ndivyo.
Haya, mimi nakukabidhi.
Asante. Bwana Mungu, nakupikia kwanza aksanti mtakatifu kwa ajili ya ndugu zetu, watoto wetu, marafiki kwa kuja kututazama pahali hapa na kutuweka ndani ya mawazo ili wakumbuke kama hapa peko mayatima. Bwana Mungu, nia yao naitambua na kuijua kweli, uwasaidie ndani ya kabumbu yao, wajalie mkono ya ajabu na ile mkono washinde, ili kweli waweze kutoka champion, kwa sababu wanatukumbuka sisi tuliotupiliwa, sisi wasio kama watoto wa watu, tuko kama vile watoto wasioweza hata kujulikana, lakini wao wanatutambua na kujua kama hapa peko mayatima. Bwana Mungu, mkono yako iwasindikize, mkono yako iwaweke mikono, iweke baraka ndani mwao, miguu yao iwe wepesi kwa ajili ya kuwina hii kabumbu. Na tunakwambia Bwana asante na asante tena kwa wakubwa wa hawa wa hii michezo ya kandanda, tunashukuru.
Asante. Alwata, nafikiri ni wakati mzuri sasa viongozi wetu wachache wachukue zawadi kwa ajili ya kuwagawia watoto. Na itakuwa pia tupate picha ya pamoja na mwisho tutapata shukurani kutoka
Na kuna binti
Binti na yeye anataka kuchukua,
kwao.
huyu anasoma diploma anaitwa Olivia.
Ah, safi sana.
Karibu
anaita Olive Lembe, jina ya rais wa zamani, wa mke wa rais wa zamani.
Oliver Lembe. Karibu.
Français.
Tuko
Tuko français.
Tel que vous me voyez ici, je réponds au nom de Olive Lembe Kabila. Je réussis, j'ai obtenu mon diplôme d'État avec 68%. Je suis devant vous pour vous présenter mes remerciements. Tellement, je dis merci au groupe Young Africans. Que Dieu des orphelins vous bénisse. Abariki hiki
Timu.
kitimu mukunenda kucheza leo, mupate kutoka ba champion Muwine, mwanze paka kuwina, mwanze toka paka ba champion, amikumbuke ashimiachirie. Tellement God bless you.
Amen, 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 amen. Shukrani sana. Na sasa ni wasaa wa viongozi kukabidhi hiki ambacho tumekuja nacho. Nichukue nafasi hii pia kuwanyanyua viongozi ambao tumeambatana nao hapa.